Amesema tusiwe, kama wewe ni Mkristo ambaye uko katika Kristo, hufai kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na maskini mwenye mavazi mabovu, na nanyi mkistahimili yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe mahali hapa pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Kumbe neno la Mungu limetukataza tusipendelee watu, na usione mtu ukaona huyu mtu hafai, huyu mtu hufai kumfanyia kitu fulani, hufai kumweka mahali fulani. So hii tabia ya wewe ni Mkristo umeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yako, lakini bado una ile roho ya kupendelea watu. Kuna wale watu makanisani wenye pesa ndo wanakaa mbele, wenye pesa ndo wanachaguliwa kuwa wazee wa kanisa, wenye pesa ndo wanajulikana, lakini hao watu maskini, hao watu wenye hawana, wenyewe hawajulikani, wenyewe ni yani hata hawajulikani kama wako. Kunaye Mungu kumbe amekataa. Mungu amesema tusipendelee. Mungu amesema wote tuwaeke sawa, hawe maskini, hawe ni tajiri, tuwaeke sawa. Kama maskini ndo amefika wa kwanza, ama mtu wa hali ya chini ndo amefika maybe mahali na kuna vitu vya mbele, wewe usiseme eti hapa tunaweka wakubwa, hapa tunaweka.